Karibu katika kipindi hiki ambapo katika siku ya leo tunakuletea kipindi kuhusu uhusiano wa ubalozi wa Tanzania nchini Uganda na namna ambavyo tuseme serikali kwa ujumla, serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda zinavyoshirikiana. Na historia ya Tanzania na Uganda ni ndefu sana. Leo tuko na balozi ambaye anatuwakilisha hapa, Dr. Aziz Ponary Mlima. Yeye ndiye balozi wa Tanzania hapa nchini Uganda. Ni mengi tutazungumza naye, lakini kubwa nataka tuangalie undugu uliopo kati ya Tanzania na Uganda, lakini historia kwa ujumla na namna shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinavyofanywa kwa pamoja kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Uganda. Mimi ninayekaribisha katika kipindi hiki naitwa Victor Elia. Karibu sana tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Naam, Mheshimiwa Balozi, tunashukuru kwa kuungana na sisi katika kipindi hiki na moja kwa moja ni kukaribisha katika kipindi hiki na pia niseme asante kwa kutupokea hapa katika ubalozi wa Tanzania katika nchi ya Uganda.
Nakushukuru sana ndugu Victor Elia na Bwana Furaha Eliabu. Karibuni sana Kampala.
Asante sana. Labda kwa kuanza, tunajua kwamba uhusiano wa Tanzania na Uganda ni wa muda mrefu sana na niliangalia katika kibao kilichotukaribisha pale katika sehemu ya mapokezi, nimeona wako mabalozi 9, lakini wewe ndio unaweza ukawazungumza vizuri zaidi. Lakini zamani niliwahi kusikia kwamba wale wengine siku za mwanzo kabisa miaka 1980 walikuwa hawaitwi mabalozi. Sina hakika kama ni ukweli kiasi gani, lakini wewe kwa kuwa unajua vizuri historia ya Tanzania na Uganda, ukiwa mwakilishi wetu hapa, hebu kwanza tupitishe kwenye historia ya ofisi yetu hapa, alafu baadaye tutaendelea na mambo mahususi.
Nakushukuru sana. Kimsingi ni kwamba kama unakumbuka kuwa kuna Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwanzo ambayo ilikuwa tuna baraza la mawaziri na tulikuwa na bunge la kutunga sheria ambalo lilikuwa Arusha, na ndio maana makao makuu ya sasa hivi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya pili pia bado yako Arusha.
Naam.
Lakini awali kutokana na ile utaratibu uliokuwepo wa kuwa na baraza la mawaziri, tulikuwa tunabadilishana mawaziri. Sasa wakati Nduli Idi Amin ameondoka hapo Uganda, nchi zetu zilikuwa zinabadilishana mawaziri. Na waziri wa kwanza ambaye alikuwa anasimamia ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda alikuwa Mheshimiwa nafikiri anaitwa Hussein Shekilango, marehemu.
Shekilango marehemu.
Yeye alipata ajali ya ndege na alipata ajali na Bwana Faraja Kilumanga ambaye ndio alikuwa Chief Liaison Officer. Sasa katika kategoria kama wawakilishi unaweza ukasema huyu Bwana Faraji Kilumanga ndio unaweza ukasema alikuwa ndio kama mwakilishi, lakini hakuwa na hadhi ya balozi.
Balozi.
Sasa alianza yeye Faraji Kilumanga akiwa chini ya waziri wakati huo ambaye ni Faraja na Hussein Shekilango. Alafu baadaye akafuatiwa na Lugoe, Balozi Lugoe. Yeye akiwa hapa hakuwa balozi, alipata ubalozi alipohamishiwa Zimbabwe kama sikosei. Na baada ya Lugoe aliyekuja akamfuata sasa ambaye ndo alikuwa balozi wa kwanza baada ya utaratibu wa kubadilishana mabalozi, alikuwa ni Balozi Herman Mkwizu. Na baada ya Balozi Herman Mkwizu alifuatiwa na Balozi Joshua Upanga. Joshua Upanga alikaa hapa nafikiri kati ya mwaka 89 mpaka 96. Huyu Herman Mkwizu mwaka 1981 mpaka 88, somewhere there. Alafu baada ya Joshua Upanga alifuatwa na Balozi Saleh Tambwe ambaye alikaa hapa kuanzia mwaka 96 nafikiri mpaka kwenye 2004 hivi. Na baada ya Balozi Saleh Tambwe alifuatiwa na Balozi Rajab Gamaha ambaye alikaa naye kipindi cha toka 2004 mpaka 2010. Ndipo akarudi nyumbani wizarani. Alafu akafuatiwa na Balozi Dr. Ladislaus Komba ambaye alikaa kuanzia 2012 mpaka 2016. Baada ya hapo akafuatiwa na balozi ambaye ndo alikuwa balozi wa kwanza wa kike, mwanamke ambaye ni Balozi Grace Mgovano ambaye alikaa mwaka mmoja tu 2017 18 akastaafu.
Sawa sawa.
Na baada ya yeye ndio mimi nikaja hapa kushika nafasi 2018 mwishoni ndio.
Mwaka 2018. Sawa sawa. Hongera sana na hii historia umetueleza.
Tunaweza kusema ni historia iliyosimama vizuri. Labda sasa ile hadhi, kwa sababu huku mwanzo wanaonekana kama walikuwa wawakilishi.
Ndio.
Ubalozi hasa ulianza lini? Ule ambao sasa tunaita huyu ni balozi kamili.
Balozi kamili ilikuwa ni mwaka 81. Maana ndio utaratibu wa kubadilishana zile hati, barua nini, hati za uwakilishi, letter of credence, ambao ndio utaratibu wa kubadilishana mabalozi. Kwa hiyo balozi wa kwanza alikuwa Balozi Herman Mkwizu.
Sawa sawa. Sawa. Labda mara nyingine sisi tukiwa shule tulikuwa tunasema ukitaka kuwa balozi mpaka uende usome kozi, mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kuna kozi moja maarufu sana inaitwa International Relations, nadhani hata ipo katika baadhi ya vyuo pia, lakini ukienda pia Kurasini.
Ndio. Ndio.
Lakini inavyoonyesha mara nyingine historia inaweza ikawa haifahamiki vizuri. Hebu tueleze, mtu akisikia ubalozi, balozi majukumu yake ni yapi hasa unapokuwa unaiwakilisha nchi?
Ndio. Balozi kimsingi ni mwakilishi wa mkuu wa nchi katika nchi ile ambayo anatoka kwenda kwenye nchi ambayo anaenda kuiwakilisha. Kwa mfano balozi wa Tanzania nchini Uganda, yeye anamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Tanzania nchini Uganda.
Sawa sawa.
Lakini vile vile jukumu lake kubwa la msingi ni kusimamia maslahi ya nchi, kwa maana ya nchi inayomtuma katika nchi hiyo ambayo anakuwepo, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba anakuza ushirikiano wa hizo nchi. Kwa hiyo ni kusimamia maslahi ya nchi kibiashara, kiuchumi, kisiasa, ulinzi na usalama na mambo mengine yote. Halafu na kuhakikisha kwamba uhusiano unakuwa mkubwa, mzuri zaidi, lakini kuwa kuna mazingira rafiki ya kufanya biashara, kukuza uchumi na mambo mengine mbalimbali, kuvutia utalii na kama ambavyo inavyopaswa kuwa. Na hivi vituo vya ubalozi vimegawanyika katika makundi kadhaa. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo ni vya uhusiano kati ya nchi na nchi, uhusiano baina ya nchi mbili. Hivi vinaitwa bilateral stations. Kama hapa tulipo Kampala ni kituo cha ushirikiano baina ya nchi mbili, ni bilateral station, kwa sababu kuna vituo vingine ambavyo vinaitwa multilateral. Huu ni ushirikiano wa kimataifa au wa kikanda au wa ambao una majumuishi, ushirikiano majumuishi wa taasisi na nchi mbalimbali na mashirika mbalimbali.
Sawa sawa.
Hivi ni vituo vile ambavyo kama viko kwenye Umoja wa Mataifa kilichopo New York, lakini pia kuna kituo chetu kilichopo Geneva, kuna kituo ubalozi wetu ulioko Italy, ubalozi wetu wa Ufaransa unafanya kazi mbili kwa maana multilateral, lakini pia unafanya kazi za bilateral.
Bilateral.
Multilateral kwa maana huo ushirikiano wa mashirika na mataasisi, kwa upande wa Ufaransa ni UNESCO, lakini pia na ushirikiano wa nchi na nchi ambao itakuwa ni Tanzania na Ufaransa.
Wa mashirika.
Italy ni FAO na taasisi zingine zilizoko pale na uhusiano wa nani. Geneva yenyewe ni ushirikiano moja kwa moja wa kimataifa huo wa pamoja wa taasisi.
Ushirikiano moja kwa moja. Sawa.
New York ni taasisi ambazo ndio multilaterals.
Ni taasisi.
Alafu Nairobi una hiyo sehemu kidogo, sababu kuna UNEP na kuna ile UN Habitat iko pale. Addis Ababa ni moja kwa moja ni nini? Okay, balozi wetu Addis Ababa pia anashughulikia uhusiano kati ya Tanzania na Ethiopia, lakini vile vile ana jukumu la AU, African Union.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ndio mgawanyiko.
Mgawanyiko. Lakini kuna, Mheshimiwa Balozi, kuna zile nyingine ambapo nakumbuka kuna kipindi nilienda Korea, nilimkuta balozi wa Korea kipindi hicho, Masuka, akaniambia kwamba ubalozi, wakati ule mimi nimeenda ubalozi ulikuwa ni mpya sana.
Ndio. Masuka ndio. Ndio.
Akasema kuna wakati huduma za ubalozi wa Korea zilikuwa zinapatikana Japan.
Ndio, ndio.
Huo unakuwa ubalozi wa aina gani? Kwamba balozi mmoja anakuwa amebeba majukumu labda ya nchi hata tatu nne ambazo ni za ukanda wa eneo hilo.
Ndio. Ni sahihi kabisa. Alichokueleza ni sahihi kwa sababu katika mgawanyo wa majukumu ya balozi, balozi anaweza akawakilisha nchi zaidi ya moja, lakini anakuwa balozi mkazi katika nchi fulani.
Sawa sawa.
Sasa kwa mfano balozi wetu Japani kipindi hicho alikuwa ni balozi mkazi Tokyo, lakini alikuwa anawakilisha nchi mpaka Korea Kusini.
Mpaka Korea.
Kwa mfano mimi nilipokuwa balozi Malaysia, nilikuwa balozi mkazi wa Malaysia.
Lakini nilikuwa nawakilisha nchi saba kwa ujumla ambazo ilikuwa Malaysia yenyewe kama balozi mkazi, alafu ilikuwa Philippines, Thailand, Laos, Cambodia, Brunei, alafu na Indonesia.
Mhm. Mm.
Hizi nchi saba zote zilikuwa chini yangu.
Zilikuwa chini yako. Aha.
Isipokuwa sasa unakuwa mkazi kwenye station moja, huku ngine unaenda kutekeleza majukumu yako.
Sawa. Aha.
Ndio mgawanyiko. Na hiyo aliyokueleza Balozi Masuka akiwa Korea ilikuwa ni utaratibu wa namna hiyo.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Basi Mheshimiwa Balozi, asante kwa utangulizi huo mzuri, na wengine tumepata picha pia. Zamani kwa sema nataka kuwa balozi.
Ndio. Yeah.
Unakuwaje balozi? Inabidi uwe na mawanda mapana, lakini pia uelewe mara nyingine shughuli gani unaweza kwenda kuzifanya. Hebu sasa turudi katika maeneo hayo ya uwakilishi. Kwa mfano mara nyingine hata hapa Uganda ukipita mtaani ukizungumza kama sisi Waswahili, mtu anakuwa anajua kwamba hakika huyu ni mwenzangu kutoka Tanzania.
Ndio.
Mnapokuwa kwenye uwakilishi kama hivi, wale wananchi mmoja mmoja ambao wanakuwepo katika nchi husika mara nyingine wanajua kweli hata ubalozi uko wapi, na akipata tatizo kuna namna yote mnawapokea hapa, mnaona kwamba huyu ni mwenzetu, labda akatoka Manzese au Tunduma, lakini wengine unakuta hawajui kabisa kwamba kuna nyumbani hapa.
Ndio. Ndio. Ni kweli swala uliloliuliza ni muhimu sana kwa sababu ndio changamoto nafikiri vituo vingi sana vya ubalozi vinapitia.
Ndio. Aha.
Watanzania na nafikiri sio Watanzania peke yetu.
Mm.
Katika nchi nyingi unakuta mtu wale wenye ufahamu kwamba ubalozi ni nyumbani, mbali na nyumbani, wakifika
Mm. Hiyo nzuri sana, nyumbani mbali na nyumbani.
wanaenda kujisajili.
Sawa sawa.
Lakini kuna wengine ambao wamekwenda kwa shughuli zake mwenyewe, haoni kama anahitaji msaada wa aina yoyote, haoni kama atapata shida aina yoyote, anafikiria tu kwamba sasa niende kule watanisaidia nini, lakini anasahau kwamba kule ndio nyumbani, kwamba chochote atakachopata atakachokuwa kule kiwe kizuri au kiwe kibaya, kuna wakati anaweza akahitaji watu wa nyumbani wamsaidie.
Mm. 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 Sawa sawa.
Sasa mara nyingi sana kuna watu wanakuwa wavivu tu, au mtu yuko mji mbali na ambapo ubalozi upo, anaona kwenda
Mm. Au mwingine anajiamini tu kama ulivyosema, mbona kama najitosheleza hivi, sina sababu ya kwenda ubalozi.
Ndio. Sasa kuna hiyo tatizo kwamba wengine anakuwa yuko mbali, hataki kwenda kujisajili, mwingine hajui kabisa.
Mm. Mm.
Yaani amekwenda akapata tiketi yake ya ndege na passport, basi kaenda, wala hana habari ya kutaka kujisajili ubalozini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hao wanakuwa wakati mwingine hawatambuliki kama wapo.
Mm.
Lakini kuna hiyo kama tuliozungumza awali ya kwamba kuna station ambazo kuna balozi mkazi, lakini kuna nyingine unakuta mtu anawakilishwa kutokea nchi nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mtanzania anaweza akawa katika moja hizo nchi, ubalozi hauko pale. Kwa hiyo kufunga safari kwenda ubalozini nchi nyingine, kujitambulisha ndio anaona shida.
Mm.
Na wengine hata ile siku hizi imekuwa rahisi kwa sababu kuna masuala ya unaweza ukaangalia kwenye mitandao ya jamii ukapata anwani za ubalozi ukajisajili.
Mm. Mm.
Na tunahamasisha Watanzania wajisajili kwenye kanzi data za ubalozi ili kuwatambua kama wapo.
Mm. Mm.
Sasa sisi zoezi moja lilotusaidia la kuweza kuwatambua Watanzania walioko wengi ni wakati wa kubadilisha passport na kuwa na hati mpya za kusafiria.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanakuja hapa, tunawapatia passport na wanajaza taarifa zao. Kwa hiyo imetusaidia kuwafahamu wengine ambao wanasema kumbe na huyu yupo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini wale wenye uelewa wa kutosha, akifika tu sehemu yote, hata kama ana siku mbili tatu, atafika, atatafuta ubalozi ulipo, au kabla hatajaenda anaanza kuulizia, jamani, ubalozi wetu uko wapi, namba ni zipi?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Atakwambia, anapiga hata simu au anatoa taarifa kwamba jamani, nitakuwepo huku kwa siku kadhaa, nitakuwa katika hoteli fulani.
Mm.
Basi sasa tunapokeaga nini taarifa zingine hapa, unapigiwa simu kwamba kuna Mtanzania amekufa kwenye hoteli, alikuja kwenye mkutano, ubalozi hauna taarifa, bahati mbaya amefia huko.
Mm. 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 Mm.
Alafu watu wanaanza kutafuta, wakimpekua wanakuta ni raia wa kwetu.
Au ana tatizo jingine lolote tu.
Imeshatokea wanakufa, wapo wanaokufa na wapo ambao wana tatizo na tatizo mengine.
Mm. Mm.
Anakuletea, mnaletewa taarifa hizo, mnaanza kujiridhisha kama kweli huyo ni Mtanzania, basi mnatoa zile huduma za msingi.
Sawa.
Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba ni muhimu sana kwa Watanzania wanaposafiri nje ya nchi kutoa taarifa katika balozi zetu, ili wanapokuwa kule, kama kuna msaada wowote ule basi wanaweza wanapata kwa urahisi zaidi.
Mm. Sawa. Mm. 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 Sawa sawa.
Ndio.
Labda Mheshimiwa Balozi, kuna nini kinakosekana hapo? Ni elimu ama ni manake mpaka tunafika hatua hiyo, labda mtu mpaka anaenda kufia hotelini, taarifa zake hazipo, au mara nyingine kama nilivyosema, anaweza kaa tu ameingia katika nchi huko akipata tatizo ndio anakumbuka, hivi hapa si kuna ubalozi.
Ndio.
Kuna breakdown iko wapi hapa?
Hawa kesi za watu wanaofariki katika mahoteli mara nyingi sana. Tumeshapata nikiwa Malaysia tulikuwa na kesi pale moja ya Mtanzania kaja, alitokea nafikiri Macau. Akafika hotelini, bahati mbaya akafia pale. Mazingira yake yalikuwa kidogo tatanishi, hatujui nini kilitokea. Sasa hiyo ni kesi ya mtu ambaye pengine kafika usiku na asubuhi safari. Kwa hiyo huyu hata muda wa kujisajili haupo.
Ya upo.
Sasa na hapa hapa tulipata kesi mbili. Moja ilikuwa hapa Kampala na nyingine ilikuwa Mbale. Lakini matatizo tu ambayo watu wanapata vile vifo vya ghafla, wakati mwingine mtu amekula kitu pengine ambacho sio sahihi au ana matatizo ya muda mrefu kiafya, imefika huku ndio Mungu alikuwa amempangia.
Ya kiafya labda fulani.
Sasa mtu kama huyo wakati mwingine anakuwa hakupata ule muda wa kujitambulisha nani ubalozini. Hawa ni wale wa kwenye mahoteli, lakini wako wa Tanzania anaishi, yupo katika eneo la uwakilishi na kuna ubalozi, lakini hakuona sababu ya kujisajili kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa kutosha, au wakati mwingine wa hiyo nini, kujiamini kwamba anajitosheleza. Sasa ikitokea mazingira kama hayo, basi ndio unakuja kumfahamu Mtanzania pale anapokuwa amepata matatizo.
Na kuna hiyo inazungumzwa sana diaspora. Hapa huwa mna labda kuna namna mmewasajili, mna kanzidata yoyote ambayo inaonyesha
Tuna kanzi data ya diaspora ambao wako hapa Uganda, wale ambao wamekuja kujitambulisha na kujisajili, yes, au tunao
kujitambulisha? Sawa. Sawa, hapa kuna swala moja labda Mheshimiwa Balozi tusaidie, bado najaribu kuliona ili kwa upana zaidi.
ndio
Labda iko haja ya kutafuta namna ya kutoa elimu kwamba unaposafiri, unapofika katika nchi fulani, basi ni vizuri ukajifika kwenye ubalozi ambako nimependa msemo uliotumia kwamba ni nyumbani mbali, ndio? Ili mtu nyumbani mbali na nyumbani, ili mtu ajue kwamba huku ninakoenda ujue kuna wenyeji wangu.
nyumbani, mbali na nyumbani.
Labda iko haja ya kutafuta namna ya watu wapate huo ufahamu.
Ufahamu ni kwamba watu wanatakiwa, mtu akiwa anasafiri kwenda nje, akishatoka tu katika mamlaka yetu ya dola ya Tanzania, anatoka nje kwenda katika nchi nyingine, ni muhimu sana kutafuta kwanza Watanzania wenzake ambao wako hapo, lakini pia kutafuta ubalozi ulipo na kutoa tu taarifa kwamba jamani, nipo, nimekuja kusoma au nimekuja kwenye mkutano, nimekuja kwenye hiki, ili sio kwamba ubalozi ukishapata hizo taarifa basi wataanza kufuatilia fuatilia, hakuna.
Ndio. Sawa.
Ni kwamba ikitokea una dharura utapata msaada wepesi sana. Mathalan, kwa mfano, mko katika nchi ambayo ina mgogoro, nchi X na nchi Z wanapigana vita. Ubalozi umeamua, umepata msaada wa kuondoa watu wake. Huwezi ukapata huo msaada kama hawajui kama upo.
Kabisa. Utakapoenda kusema na mimi ni mwenzenu wakati hatukufahamu itakuwa shida.
Lakini wakati watu tumeshapanga kwamba tuna hawa ndio raia wetu na nani, inakuwa shida. Kwa mfano miaka miwili iliyopita hii kulikuwa kuna ugonjwa huu wa janga la COVID, uviko 19. Tuna wanafunzi katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini Uganda. Ilifika wakati vyuo vyote vikafungwa, hakuna kuendelea na masomo.
Watu wanatakiwa warudi nyumbani.
Kwa hiyo tunabidi kurudisha watu nyumbani. Utaratibu ilikuwa ili uweze kupata msaada wa kurudishwa kwenu, barua ya ubalozini na utaratibu wa kusafiri.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuliweza kuandaa kwanza kukusanya taarifa za wanafunzi waliokuwa wanajulikana wapo, tukawa tunawatengenezea utaratibu wa kukodi mabasi, tunapeleka taarifa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Uganda na Wizara ya Uchukuzi, ili vile yale mabasi yapewe vibali vya kuweza kusafirisha raia wetu kwenda nje. Kwa hiyo tuliweza kusafirisha karibu wanafunzi 1500 kurudi nyumbani.
Hongereni, mfanya kazi kubwa sana.
Sasa kama walikuwa upo na hujulikani, maana yake katika hili zoezi inakuwa kwako sio rahisi kwanza kupata taarifa kwamba lipo, lakini pili kuweza kupata huo msaada unaohitajika.
Sawa.
Ndio.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Sasa labda turejee sasa kwenye hoja ya msingi ambayo Imetufanya tuwe na mazungumzo ama tuwe na kipindi hiki. Hebu tuangalie uhusiano wa Tanzania na Uganda, na hakika binafsi ambavyo nimezunguka zunguka hapa mjini Kampala,
Ndio.
najisikia tu niko nyumbani, sababu nakutana na Watanzania, nakutana na watu wa Uganda ambao wakikuona tu wanajua huyu ni mwenzetu Mtanzania, na hakika uhusiano na najaribu kuona kuna undugu ambao ulijengwa mzuri sana na waasisi wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda tuanzie hapa kwa sababu wewe ni mwakilishi wetu hapa, mengi umeyaona na mengine unayaratibu katika utendaji wako wa kila siku.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie kuhusu uhusiano wa Tanzania na Uganda.
Inabidi turudi nyuma kidogo, na ningependa nianzie japo kwa haraka haraka mwaka 1962 Uganda ilipopata uhuru.
Sawa.
Lakini kabla ya hapo mwaka 61 ambapo sisi tulipata uhuru. Kama tulivyozungumza awali kwamba Tanzania ilikuwa tayari kuchelewa, Tanganyika wakati ule Mwalimu alikuwa tayari kuchelewesha uhuru ili Tanganyika na Kenya, Kenya na Uganda wapate uhuru ili tuweze kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ile federation kwa pamoja.
Ili wenzake wa
Na kuna gazeti nafikiri la mwaka 63 lilielezea kitu kama hicho. Lakini kimsingi ni kwamba mara tu baada ya Uganda kupata uhuru, ushirikiano wetu ukaanza rasmi wa kwamba wote tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na viongozi wetu wakati huo wakawa wameanza ushirikiano wa karibu. Lakini ushirikiano ukawa na nguvu zaidi ulipofika mwaka 1966 wakati Dr. Milton Obote akiwa sasa ni kiongozi. Wakati ule kabla alikuwa waziri mkuu, lakini akaja akawa rais wa Uganda. Milton Obote alikuwa ni rafiki wa karibu wa Mwalimu kipindi hicho. Sasa wakashirikiana na Mzee Jomo Kenyatta wakaanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 66 kama sio 67. Na ile Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa katika hali ya maendeleo ya juu sana kiushirikiano. Tulikuwa na mambo kadhaa ambayo mengine nafikiri sijui kama muda unaturuhusu, lakini tulikuwa na ushirikiano wa baraza la mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Tulikuwa tuna bunge la kutunga sheria la Afrika Mashariki ambalo lilikuwa linatunga sheria mbalimbali zinazotumika. Tulikuwa na custom mamlaka ya udhibiti wa kodi na forodha, ushuru na forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo makao yake makuu yalikuwa Dar es Salaam. Lile jengo la TRA leo pale stesheni ilikuwa ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mambo ya customs.
Sawa.
Alafu tulikuwa na ushirikiano wa ndege East African Airways. Mabasi yalikuwa makao yake makuu ni Tanzania. East African Buses, ile railways, na karakana kuu ya matengenezo ya treni ilikuwa Tabora. Sasa huu ushirikiano ulikuwa ni mkubwa na wa kipekee sana, na hiyo ilikuwa ni katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwanza. Bahati mbaya siasa za geopolitics wakati huo, mvutano wa magharibi mashariki, na tukapata hapa viongozi wengine ambao hawakuwa na dhamira zile za waasisi.
Ndio.
Waasisi walikuwa Mwalimu, Mzee Kenyatta na Obote, lakini walipoingia Idi Amin kwa kuna tofauti. Matokeo yake ile jumuiya ikaja ikafa na ikapelekea mpaka mwaka 78 wakatuvamia vita, baadaye tukamtoa Idi Amin. Sasa baada ya kumtoa Idi Amin ndio tukaanza ukurasa mpya wa ushirikiano, na jumuiya kama unavyofahamu ilikufa mwaka 77. Kwa 77 uhusiano ukazorota sana. 78 tukaingia kwenye vita. Na ili jengo ambalo tupo hapa ndio ilikuwa command post ya majeshi yetu yalipoingia Kampala, hapo ubalozini.
Hapa ubalozini.
Ndio ilikuwa command post, yani majeshi yetu yalikuwa yanaongoza kupitia hapo.
Kumbe ni jengo la kihistoria sana.
Lina historia yake.
Aha.
Sasa baada ya hapo ni kwamba tukabadilishana mawaziri katika wakati huo, kama unakumbuka, kulikuwa kuna viongozi kadhaa wa Uganda ambao walikuwa nyumbani baada ya ule mkutano wa Moshi mwaka 79, ndio serikali ya bwana Mheshimiwa Yusuf Lule ikaja ikashika madaraka hapa, lakini waziri wa ulinzi akawa Yoweri Kaguta Museveni na wengine wengine waliokuwepo. Sasa ushirikiano ukaanza kuwa na sura mpya kuanzia hapo, na ukawa ni ushirikiano wa karibu zaidi, kwa sababu majeshi yetu yalishirikiana na wale waliokuwa wanaharakati wa kupigania kumuondoa Idi Amin, waliokuwa wako wengine, baadhi yao walikuwa nyumbani kama Rais Yoweri Kaguta Museveni na kikundi chake cha Fronasa, lakini na wengine ambao walikuwa nje, wakina Yusuf Lule alikuwa nafikiri Uingereza, walikuja kwenye ule mkutano wa Moshi, akaonekana ni kiongozi ambaye ataweza kuiongoza Uganda katika transition hiyo.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa baada ya hapo ndio tukaja mwaka 80 nafikiri ndio nani Mheshimiwa Rais Julius Kambarage Nyerere akamteua Hussein Shekilango kuwa waziri wa uhusiano kati ya Tanzania na Uganda, akisaidiwa na Faraji Kilumanga ambaye ndio sasa akawa kama resident chief liaison officer, yani chief liaison officer kati ya Uganda na Tanzania.
Sawa, Tanzania.
Kwa hiyo wao ndio walianzisha sasa ushirikiano ule wa mara ya pili upya kati ya Tanzania na Uganda.
Sawa sawa.
Na wakati huo kuna vitu vingi, ushirikiano wetu ulikuwa mkubwa zaidi kijeshi, kiulinzi na usalama tulivyoanza, na kisiasa.
Sawa.
Tukija katika kipindi cha sasa hivi ni kwamba Tanzania na Uganda inashirikiana katika masuala mbalimbali.
Ndio. Sawa sawa.
Tuna ushirikiano wa kiuchumi, kibiashara, wa kisiasa. Hiyo uchumi na biashara ndio economic diplomacy yenyewe.
Sawa sawa.
Ushirikiano wa kisiasa, lakini ushirikiano wa ulinzi na usalama, lakini tuna ushirikiano wa elimu ya juu, kwa maana tuna wanafunzi wako chungu zaidi ya 1500 wanasoma hapa Uganda katika ngazi mbalimbali. Alafu tuna waambata jeshi kwa maana ya eneo hili la ushirikiano wa ulinzi na usalama ambao kuna wanafunzi wa Tanzania wanakuja hapa kusoma na wako wa Uganda wanaenda kule.
Sawa sawa.
Kama unakumbuka tulikuwa tuna maafisa wa jeshi la Uganda waliopata mafunzo yao katika chuo chetu cha Monduli.
Sawa.
Lakini tukija kwenye upande wa ushirikiano wa kiuchumi, sasa hivi hapa tuna mradi mkubwa sana wa ujenzi wa bomba la mafuta. Ili mradi wa bomba la mafuta maamuzi yale yalitoka 2016 mwezi Machi kwamba bomba litapita Tanzania.
Sawa.
Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya ziara yake ya kwanza ya kikazi baada ya kuchukua nafasi yake ya urais kuja Uganda kuhakikisha kwamba anakwamua mambo yaliyokuwa yamekwama kwenye masuala ya bomba la mafuta.
Sawa sawa.
Lakini alikuja hapa kushuhudia swala la linalojulikana kama host government agreement, kwa sababu ilibidi haya makampuni ili waweze kuwekeza, kuna makubaliano yalitakiwa yawekwe kati ya Uganda na makampuni ya Total na CNOOC. Lakini vile vile Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuja mwezi Mei mwaka jana nyumbani. Maana hii tunazungumza ilikuwa tarehe 11 April 2021 ambapo Mheshimiwa Rais alikuja Uganda.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo Rais Yoweri Kaguta Museveni akaja kushuhudia mkataba kama huo uliofanyika Tanzania. Na Tanzania tukawa sasa tumeisha toa tamko letu la hisa kwamba tutachukua hisa kiasi gani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Rais Yoweri Kaguta Museveni alipokuja kushuhudia ile host government agreement Tanzania, kwa hiyo hatua zilizokuwa zimebaki ilikuwa ni kitu kinajulikana kama final investment decision. Ili sasa hawa waliosema watachukua hisa kiasi gani na waanze sasa kutoa fedha ili kuanzisha kampuni ya bomba la mafuta ghafi la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inajulikana EACOP Company.
Sawa sawa.
Sasa uamuzi huo ulitolewa tarehe 1 Februari mwaka huu. Ilikuwa aje Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini akamtuma mwakilishi wake ambaye alikuja makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, ndio alimwakilisha rais. Na kwa hatua hiyo ni kwamba sasa mradi wa bomba la mafuta ukawa umeanza rasmi.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC One, unaendelea kufuatilia kipindi hiki ambacho leo kinakujia kutoka hapa Kampala, Uganda, na hapa nipo katika ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Uganda. Hapa nazungumza na Dr. Aziz Ponary Mlima, yeye ni balozi wa Tanzania hapa Uganda, ndiye anayetuwakilisha, na tunajaribu kuangalia kwa namna gani ambavyo nchi hii ya Uganda inashirikiana na Tanzania, lakini kama ulivyomsikia balozi hapa, ni mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika, lakini yapo mengine pia ambayo sisi wananchi tunatakiwa tuyafanye, hasa tunapokuwa tumetoka katika nchi ya Tanzania na kuja kutembelea hapa Uganda. Na tunapomaliza kipindi hiki, bila shaka tutakukumbusha ni mambo gani ambayo unatakiwa uyazingatie unapokuwa katika nchi nyingine tofauti na sehemu ambayo unapokuwa umetoka Tanzania. Naam, Mheshimiwa Balozi, tumezungumza kwa kirefu sana kuhusu uhusiano, lakini pia labda tuangalie zile fursa za moja kwa moja ambazo nakumbuka mwaka jana nilipotembelea hapa, tulienda kwenye kiwanda kimoja ambacho Tanzania mwenzetu amewekeza.
Ndio.
Labda kwa kuwa ni mwakilishi wetu hapa na umetueleza mwenyewe kwamba ziko fursa nyingi na ziko sehemu nyingi ambazo Tanzania na Uganda
Ndio.
Wanakoshirikiana. Labda tuangalie hili swala la fursa.
Ndio.
Fursa gani unazoziona ambazo Watanzania wenzetu wanaweza wakaja hapa Uganda wakawekeza ama wakazitumia kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu sisi na Uganda ni marafiki wa kweli kweli.
Ni sahihi kabisa. Kuna fursa nyingi sana, na japo tunazalisha bidhaa zinazofanana kati ya Tanzania na Uganda, lakini bado kuna fursa ya kufanya biashara katika nchi zetu.
Sawa sawa.
Mathalan hapa kuna kiwanda cha wao Chemicotex ambacho kiko Dar es Salaam, nafikiri wana kiwanda Mbezi kule. Wanatengeneza hizi white dents na nini. Wanamejenga, kuna kiwanda nafikiri hapa ambao wanazalisha na kuuza hizi bidhaa zao hapo Uganda. Lakini kuna hicho kiwanda ambacho ni Harris International, Tanzania mwenye asili ya Lebanon, anazalisha bidhaa mbalimbali hapa. Tulienda kutembelea pamoja.
Ndio.
Na huyu ana dhamira pia kwenda kuwekeza nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake tukiweka mazingira rafiki ni kwamba viwanda viko ambavyo vinaweza vikafanya kazi hapa na vingine vinaweza vikajengwa Tanzania.
Sawa.
Hiyo ni moja. Lakini pili, tuna kiwanda cha Azam hapa. Azam wana kiwanda kikubwa hapa cha kuzalisha unga na bidhaa kama hizo, kama vile ambavyo wanafanya nyumbani. Kwa hiyo wana kiwanda lakini kimesajiliwa kama cha Uganda. Sasa fursa zilizoko ni kwamba kuna maeneo mengi sana hapa, kuna bidhaa ambazo Watanzania wanaweza wakaja wakazinunua Uganda wakaziuza Tanzania, na kuna bidhaa ambazo Watanzania wanatoa Tanzania wanakuja kuziuza huku.
Wanazileta huku Uganda.
Kwa mfano wafanya biashara wale wadogo wadogo wanafanya sana biashara kupitia mabasi.
Sawa.
Wanakuja hapa wanaleta mizigo kwenye mabasi, wanachukua bidhaa huku wanapeleka nyumbani, na kila mtu anakuwa anapata nini, faraja ya bidhaa zile ambazo amezinunua na faida kidogo. Sasa hawa ni kwa wale wa kawaida, lakini kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wana biashara za mazao ambao wanaleta kutoka Tanzania, wanakuja kuuza mchele huku. Mchele wa Tanzania huku ni maarufu sana, lakini kuna bidhaa za mahindi, nafaka na mazao, vitu vingine, maharage. Kuna bidhaa za vipodozi kutoka viwanda vyetu kule nyumbani vinakuja huku, na kuna bidhaa ambazo huku zinatoka, kwa mfano mabati, na hizi mabati ni sehemu tunazopakana pakana nao kule Mtukula. Kuna baadhi ya watu wanajenga Tanzania kwa kupitia mabati yanayotoka huku.
Sawa. Nimekuta hata huduma ndogo ndogo. Kuna siku nimepita mtaa mmoja hivi nimekuta huduma za M-Pesa.
Hizo zipo sana, zinafanyika na unaweza ukatuma fedha nyumbani, ukamtumia mtu fedha kule na mtu kutoka nyumbani akatuma hapa kwa wazazi wanaotumia wanafunzi watoto zao ambao wanasoma huku.
Kabisa. Sawa.
Hizo huduma zinapatikana.
Sawa.
Lakini mbali ya hizo ni kwamba kuna huduma nyingi. Kwa mfano sasa hivi tuna shirika letu la ndege la Air Tanzania linafanya safari mara 3 kwa wiki kuja Uganda za moja kwa moja, na hizi zimesaidia kuchochea pia ukuaji wa namba ya watalii.
Sawa sawa.
Sasa hivi kuna maharusi wanafanya, wanaita honeymoon, sijui kwa Kiswahili tunaita nini, sherehe zao zile baada ya ndoa, wanaenda Zanzibar, wengine wanaenda kwenye mbuga zetu za wanyama huko wakitokea Uganda.
Kabisa. Sawa sawa. Wakitokea Uganda huko.
Kwa hiyo wanatumia hizi ndege zetu. Na pia kuna shirika la ndege la Uganda, Uganda Airlines, nao zinafanya safari nafikiri mara 4 kwa wiki. Rai yangu ni kwamba kama Air Tanzania tungerudi tena kwenye zile safari 4 kwa wiki kabla ya COVID, hata 5 kwa wiki ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu
Ingesaidia zaidi. Lakini hata sisi wakati tunakuja tumekuja na safari ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kuja.
toka Dar es Salaam ndio sahihi kabisa. Na kabla ya COVID tulikuwa na safari 4, lakini kwa sababu abiria kuna wakati ndege airport ilifungwa hapa, kwa hiyo tukapunguza zikawa 3.
Hiyo nzuri.
Sasa hivi tukazima kabisa, kukawa hakuna safari, lakini tulivyoanza tukarudisha zikawa 3.
Sawa.
Sasa nafikiri kuna fursa hapo ya kurudi kwenda safari 4 kwa wiki mpaka 5. Tutakuwa tunasaidiana na shirika la Uganda kuweza kupata frequency ya kutosha na abiria wengi zaidi, na maana yake ni utalii.
Sawa. Tuna dakika kama 10 tunamaliza kipindi chetu Mheshimiwa Balozi.
Ndio.
Kuna swala la utamaduni pia.
Ndio.
Binafsi nikupongeze, nimeona katika upande wa Kiswahili kusema kweli uko vizuri na nimeona jitihada zako kubwa. Nimepita katika maeneo ambayo umefungua matawi ya Kiswahili, mfano nimeenda chuo kikuu cha Makerere pale, nimefanya kipindi na vijana walifurahi sana jinsi ambavyo Ulifungua tawi pale, lakini nilikutana na wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kyambogo. Nimezungumza nao jana na wengine nikutana nao kutoka chuo kikuu cha Bugema, na hata hapa au balozini kuna mfanyakazi mmoja hapa ofisini nimekutana naye pale wakati naingia mapokezi, akasema yeye alikuja hapa akiwa hajui kabisa Kiswahili, akasema amejifunzia hapa.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Hakika hilo nafikiri we unatoa tuzo, lakini nafikiri iko haja na sisi tukakupa tuzo katika hilo. Kwa kweli unafanya vizuri. Labda tuzungumzie utamaduni kwa ujumla, jinsi ambavyo ushirikiano wa Tanzania na Uganda.
Ndio.
Naona kama hapo pia pana jambo la kulizungumzia.
Ushirikiano wa Tanzania na Uganda ni wa kindugu, japo tulipata hizo changamoto huko nyuma, lakini kimsingi ni kwamba ni ushirikiano mzuri sana na watu wetu na Waganda. Kuna makabila wanaongea lugha zinafanana. Watu hawa wa maeneo ya Kagera huku wakikutana na watu wa kutoka Banyoro, Bunyoro, Kitara Kingdom huko, hawa watu hata hawa Baganda.
Kabisa.
Kuna maneno Wanyankole, Wanyankole wakiongea wanaelewana na Wakerewe na baadhi ya makabila yetu huku Bukoba huko.
Sawa kabisa.
Alafu hawa Wahaya wakiongea wanaelewana kidogo na Waganda, lakini wanaelewana asilimia kubwa zaidi na watu hao Wanyoro na Watoro.
Na ukifika pale, ukifika Mtukula pale, hata mara nyingine unaweza usielewe kama uko Tanzania ama Uganda.
Kuna wanaitwa Waganda Kiaka ambao wako upande wa Tanzania, na kuna Watanzania ambao wako Kyotera hapa kama kilomita 50 kutoka nani.
Sasa. Aha. Kutoka Mtukula.
Ni Watanzania lakini huku wanajulikana kama Waganda, lakini ni Watanzania, na kule wale Waganda Kiaka ni Waganda lakini wako Tanzania.
Aha. Lakini
Kwa hiyo mwingiliano wa hizi nchi zetu ni mkubwa sana.
na wakirafiki na kindugu.
Na families, na kule mpakani ndio kabisa pale Mtukula, ukienda kwenye ile no man's land, kuna mtu ana duka huku, duka liko Uganda, yeye anaishi Tanzania, na wengine family ana family pande zote mbili.
Sawa.
Sasa huo ndio ushirikiano katika nyanja hizi za kiutamaduni, jamii na vitu kama hivyo.
Na huo ndio Uafrika wenyewe.
Na mipaka ililetwa baadaye, lakini maana yake ni nini?
Yeah, kabisa.
Tuendelee kuiheshimu kwa sababu hii mipaka ndio inatutambulisha.
Sawa.
Lakini mwingiliano ule wa watu katika jamii zetu hizi tusiutenge kwa sababu tu wakoloni walitutenga.
Kabisa.
Tuendelee kuimarisha, na maana yake kwamba tuhakikishe kwamba maslahi ya nchi zetu yanasimamiwa vizuri.
Nakumbuka ahadi moja ya enzi zile tulikuwa tunasoma ahadi za mwanatano darasani, moja ikiwa inasema sisi sote ni ndugu na Afrika ni moja.
Ndio. Ndio. Afrika ni moja, ndio. Sahihi kabisa.
Naam.
Ndio. Sasa katika mazingira kama haya ni kwamba tunatakiwa tuendelee kushirikiana, na kuna biashara kubwa sana kule mpakani. Kuna watu wanahitaji, wakati mwingine ukienda kutembelea kwa mfano mpaka wa Mtukula, unakuta upande wa Uganda huku kuna maharage. Ukiuliza mnalima wapi, wanasema haya yanatoka Tanzania.
Sawa sawa.
Unakuja upande wa Tanzania unakuta kuna bidhaa zingine, unauliza hizi zinatoka wapi, na tena unakuta wakati mwingine maharage yako upande huku na yako huku. Sasa unauliza haya maharage yanatoka wapi?
Sawa.
Upande wa Tanzania unauliza, wanakwambia haya yanatoka Uganda. Na Uganda unauliza, wanasema haya yanatoka Tanzania.
Sawa sawa.
Maana yake ni nini?
Aha.
Misimu ikiwa inatofautiana ya mavuno, huku kunakuwa na mahitaji wakati bidhaa hiyo haipo.
Sawa.
Kwa hiyo zinatoka Tanzania zinakuja huku. Sisi Tanzania tunapokuwa na uhitaji, msimu ni tofauti, zinatoka huku zinaenda.
Nakuja.
Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa sana wa biashara katika mipaka yetu.
Sawa sawa. Labda tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, Mheshimiwa Balozi.
Ndio.
Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefikisha mwaka mmoja madarakani sasa na zaidi kwa sasa, sababu tayari tulisha sherekea hizo sherehe na tukaangalia binafsi TBC tulipata nafasi ya kufanya naye mahojiano.
Ndio. Ndio.
Hakika ni hatua kubwa imepigwa kwa mwaka mmoja, na huku tukisema kwamba ni yeye akiwa rais mwanamke wa kwanza Tanzania, tunaona mambo mengi ameyafanya vizuri.
Ndio.
Labda kwa mwaka mmoja huo katika ubalozi huku namna gani labda anatazamwa katika, tukiangalia katika sura ya kimataifa na ninyi huku mkiwa wawakilishi wetu.
Ndio. Kwa kwanza sisi tuna bahati hapa Kampala kwamba ziara yake ya kwanza Mheshimiwa Rais aliifanya hapa ya kikazi. Na alikuja pia kushuhudia uapisho wa Rais Yoweri Museveni. Kwa hiyo katika nchi ambazo Mheshimiwa na wao walikuwepo, katika nchi ambayo Mheshimiwa Rais ametembelea mara mbili, ukiacha hizi ambazo zina mikutano, nafikiri sisi tutakuwa moja wapo.
Viwanja vya Kololo na mimi nilikuwepo siku hiyo na
Wapo na wengine pengine, lakini sisi pia na mmoja wapo.
Naam. Huo ni upendeleo bila shaka.
Na maana yake ni kwamba ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda uko vizuri katika ngazi ya juu kabisa ya wanadiplomasia, kwa sababu mwanadiplomasia namba moja ni rais.
Naam. Naam.
Maana hiyo ni kwamba rais ametoa mchango mkubwa sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuja katika mkutano wake wa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka jana, moja ya uamuzi muhimu sana ambao aliutoa wa kuchangia ujenzi wa bomba la mafuta ni hisa za Tanzania kwenye bomba la mafuta.
Sasa.
Alitoa maamuzi na maelekezo yake pale, na hilo swala limeshatekelezwa.
Sawa.
Asingefanya hivyo ni kwamba tungekuwa bado tunajivutavuta kwenye mradi. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana kwenye kutoa maamuzi ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda na yanafanyika.
Sawa.
Tujisifie sana Watanzania kuwa na viongozi ambao wana maono, lakini pia wana maamuzi ambayo yanachangia sana kuchochea ukuaji wa nchi, lakini pia kusimamia maslahi ya taifa. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhihirisha hayo alipokuja hapo Uganda wakati ule. Ndio mwanzo tu wa nafasi yake ya urais.
Sawa sawa.
Aliweza kutoa maamuzi ambayo matunda yake Watanzania watakuja kuyaona kwa miaka mingi sana.
Sawa sawa.
Ndio.
La mwisho kabisa, pengine huku ni ugenini, lakini pia bado ni nyumbani, kwa sababu Watanzania wengi wanakuja hapa kama alivyosema na kama ulivyozungumza mwenyewe.
Ndio.
Kuna siku nilitembelea stendi moja, sio inaitwa jina gani, wewe ni mwenyeji kule anakofikia mabasi ya kutoka Tanzania.
Ndio. Sawa.
Nilipofika kule nilikutana na Watanzania tu wengi wanakuja kwa shughuli zao binafsi hapa. Kwa hiyo hata kwenye swala la ushirikiano, kwa mfano, kuna watu kuna watoto wanasoma hapa shule za msingi kabisa, wala sio sekondari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakuja hapa na kurudi Tanzania mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Labda ungewashauri nini Watanzania kuhusiana na uhusiano wetu? Sababu mara nyingine unapokuwa kwenye nchi za watu inabidi uishi kulingana na taratibu na sheria ili uendelee kuwa raia mwema bila kuvunja sheria zao za nchi.
Ni sahihi kabisa na nashukuru umeleta hili swali. Rai yangu kwa Watanzania ambao wako Uganda, tufuate sheria. Kuna baadhi ya wanafunzi wanakuja hapa kusoma, amepata nini ile wanasema nafasi katika chuo kikuu, alafu anakuja na ile passport ya karatasi, ile wanasema emergency traveling document, hati ya dharura ya kusafiria.
Hati ya dharura.
Ile haitakuruhusu wewe kupata kile wanaita student pass, yani kama kile kibali cha kufanya wewe sasa ukae nchini Uganda kihalali, kwa sababu hiyo karatasi, hati ya dharura ya kusafiria ina miezi 3 tu na pengine ni safari moja. Sasa ukija umetumia hiyo, maana yake watu wanakugongea wapi? Kwa hiyo watu wanapokuja kwenye nafasi hizo, kwanza kabisa wahakikishe wanapata pass, hati rasmi ya kusafiria, passport rasmi ya Tanzania, ili ukija hapa usianze kuingia mgogoro na watu wa uhamiaji.
Sawa sawa. Na watu.
Hiyo moja. Lakini kwa Watanzania ambao wanakuja wanafanya biashara za mara kwa mara huku, wanakuja wengi wanakaa muda mfupi na kurudi, ni kurasimisha hizo shughuli zao, ili hata ukipata mtu ambaye sio mwaminifu iwe rahisi kuweza kumfuatilia. Lakini unakuta kuna wengine wanawaamini watu, wanawapa hela, wawapelekee bidhaa, anampelekea mara moja mbili, alafu anapotea na hela yake.
Sawa sawa.
Hiyo wanapata matatizo mbalimbali.
Unakuwa wizi ule sasa.
Baadaye ni wizi, na hiyo inatokea pande zote. Kuna watu hapa wengine sio waaminifu na sisi tuna watu wetu wengine sio waaminifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muhimu ni kwamba tujenge uhusiano mzuri, tujenge uaminifu, tufanye biashara halali, tujiepushe na hivi tamaa tamaa na vitu ambavyo vinavunja sheria.
Nzuri. Na uvunjifu wa sheria za nchi.
Ndio, alafu kwa wanafunzi watambue wamekuja huku kufanya nini. Sio mwanafunzi anakuja kwa sababu wazazi hawapo, hakuna anayemtazama, basi anajiachia tu, anafanya vitu vya ovyo ovyo.
Yeah, anajua niko mbali huku, nani ataniona?
Shule anashindwa kusoma, matokeo yake wengine wanawatia hasara wazazi, wanakaa miaka mingi zaidi kusoma kuliko wanayostahili.
Kabisa.
Wengine wanaondoka huko hata wanadanganya kwamba wamemaliza shule, kumbe hawajamaliza. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu kwa wanafunzi.
Au mwingine anadanganya niko shuleni, kumbe yuko anaendelea na shughuli zake nyingine tofauti.
Anafanya shughuli zake, ndio kabisa. Kwa hiyo hao wanatakiwa sasa watuwakilishe vizuri.
Sawa sawa.
Waje wafate yale ya msingi yaliyowaleta huko.
Sawa. Mheshimiwa Balozi, mimi nikushukuru sana. Tumekuwa na mazungumzo ya saa nzima, lakini nitamani tuongeze na saa labda na nusu saa tena, maanake tuna mengi tunaweza tukazungumza hapa tusiyamalize, lakini nafikiri kwa leo inatosha.
Ndio.
Bila shaka tutaendelea kuja hapa Uganda na tutaendelea kuonyesha kama tulivyosema, Tanzania na Uganda ni marafiki wa kweli kweli.
Ndio.
Rais Museveni huwa mara nyingi akija kule anasema anapenda sana kutazama TBC. Bila shaka hata hiki kipindi atakuwa amekiona.
Ndio. Ni kweli ni mtazamaji mzuri sana wa TBC, na wakati mwingine huwa anapiga hata simu akisikia kule kuna kijana aliwahi kuwa interviewed kule kwenye mahojiano, akasikiliza akasema hebu huyu mtafutieni huyu kijana.
Sawa. Naam. Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni mtazamaji mzuri sana. Lakini labda na mimi kwa sababu tumezungumza mambo mengi tukaacha yale ya uchumi na nini kuhusu ushirikiano wetu.
Na sisi Naam.
Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana wa Uganda na Tanzania. Hii naomba niende haraka haraka.
Sawa.
Tumekuwa na majukwaa yetu ya biashara yale Joint Business Forum kati ya Tanzania na Uganda, na jukwaa la mwisho lilifanyika Dar es Salaam ambapo Rais Yoweri Kaguta Museveni alisimamia na mwenyeji wake alikuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Ilikuwa Novemba mwaka jana.
Sawa kabisa.
Alafu tuna ile Joint Permanent Commission ambayo inatatua matatizo yote ambayo tunayo, changamoto mbalimbali za ushirikiano wetu kati ya Tanzania na Uganda za kiuchumi, biashara, katika maeneo uwanda wote wa ushirikiano.
Sawa. Sawa sawa.
Hii tulifanya mkutano mwezi Januari, ilikuwa Januari Februari mwaka huu, na waziri wa mambo ya nchi za nje Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula aliongoza ujumbe wa Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo mahusiano yetu na wenzetu hapa yanasimamiwa vizuri sana na yapo katika nafasi nzuri ya ushirikiano.
Hakika ni mazuri sana. Sawa. Hata kwa upande wa habari binafsi nimeshaenda kusoma taarifa habari Uganda Television pale televisheni ya taifa yao ya UBC.
Ndio. Ndio.
Nimepata fursa nyingi za kusoma taarifa habari pale na nilifurahi siku moja nimeanza kusoma taarifa habari, habari ya kwanza inakuhusu wewe. Kwa hiyo nikasema hakika wamekupa heshima kubwa kwa sababu mara nyingi taarifa ya kwanza inakuwa ni ya muhimu kweli kweli.
Oh.
Asante sana Mheshimiwa Balozi kushiriki kipindi hiki.
Nashukuru sana na nyinyi hongereni kwa ushirikiano wenu kati ya UBC na TBC na hizi tuzo ambazo kwa pamoja tunazitoa kushirikiana na ubalozi kwa ajili ya kukuza Kiswahili.
UBC na TBC kwa kweli zinaleta ushirikiano unakuwa unaimarika zaidi.
Unakuwa imara zaidi. Na rai yangu ningeomba hawa watangazaji kama wanavyokupa fursa wewe kuja hapa Uganda kusoma taarifa habari ukiwa nchini Uganda, basi na wao wakija Tanzania muwape nafasi kwenye redio au vipindi vingine.
Wakija sawa, haina shida. Dr. Ayubu Rioba hakika ni mtenda kazi wa kweli kweli, na yeye ni muumini katika ushirikiano, na Dr. Ayubu Rioba ni mwanamajumui wa Afrika. Kwa hiyo na hakika UBC wakija watapata fursa hiyo.
Na naomba mfikishie shukrani zetu kutoka ubalozini hapa.
Sasa asante sana.
Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha kipindi hiki ambapo nimezungumza kwa kina kabisa na balozi wa Tanzania hapa nchini Uganda. Tumejadili mambo mengi kama ulivyofuatilia, lakini rai yake kubwa ni kwamba basi sisi tukiwa Watanzania tunapokuwa huko Uganda ni vizuri mara nyingine tukafika hapa kujitambulisha kwamba tupo, na tunapofika hapa mara nyingine ni vizuri kabisa tukafuata sheria za nchi. Na kwa wewe mwanafunzi, kama alivyosema balozi, basi ukija hapa, hebu njoo na hati yako ya kudumu ya kusafiria, na unapofika hapa ufanye kile kilichokuleta hapa ambayo ni masomo. Mimi naitwa Victor Elia kwa niaba ya Furaha Eliabu ambaye nimekuwa naye katika kuletea kipindi hiki. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu vya TBC1, ukweli na uhakika.